Bosio ekiombe gekwegerera aborokia gia KUPPET nigo bono banyarire bakoboria serikali gochikomenta chibese chiri chigotomwa gochia ase esukuru. Omoriki omonene bwa ekiombe ekio ase orosagi rwa Kisii Joseph Obinja nigo aborire serikali komenta chibese echio korwa chiribu 22 goika chiribu 35 ase kera omworokiwa. Nigo anyarire gakomenta buna chisukuru chinyinge nigo chigenderete gwetera amaenge kobwatekana na okonyorwa chibesa echio anene ekero yarorekana buna serikali nigo yakeiri chibesa echi nonya nchiri bagotoma chie chindagera gose chia feeding program chia ase esukuru. Erateba buna chibesa echi nigo chiakeirwe korwa ase chishiringi chiribu 52 goika chiribu 3. Nigo ayakwanete aya ekero aikeranete ase omoroberi bwa chisemi ase esukuru ya Nyamagesa CB eyio egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba.
Na tulikashifu sana serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Elimu, ambapo walikuwa wanasema ya kwamba kuanzia mwaka ujao eti watoto wetu waweze kulipa pesa ya mitihani. Hiyo maneno tuliwaambia sisi hatutaki, kwa sababu sisi tumezoea kulipiwa na serikali. Kama serikali haina pesa, shauri yao, watafute pesa, kwa sababu tumefanya nini? Tumezoea. Ama namna gani? Mumekubaliana hiyo maneno? Ile pesa walikuwa wametoa kwa budget ya 62 billion, sisi tuliwaambia warudishe mara moja. Hiyo pesa iwekwe. Wale watoto ambao ni maskini wanatoka sehemu zingine hakuna chakula, walikuwa wanapewa 7 billion, wakakata wakapatia 3 billion, warudishiwe pesa. Mtoto mwenye ako njaa hawezi soma, wapatiwe chakula wale ambao hawana. Na wale ambao wanalipiwa pesa karo, wale wanalipiwa pesa, that's capitation. Ile pesa ya capitation inafaa kwenda juu kwa sababu maisha, gharama ya maisha imepanda. Kwa sababu since capitation ilikuja imebaki mahali ilikuwa. Na sisi tunataka developments kuja kwa mashule. We want hiyo pesa iende juu hata ifike kila mtoto apatiwe 35,000 ndio tupate hizi infrastructural developments zikiendelea. Tukingoja grade 10 mwaka ujao, maneno yenye inaletwa na CBC si mchezo. Kama hapa utachukua sports madam, itabidi ujenge swimming pool, watoto wa swim. Itabidi utengeneze viwanja, na hapa tutaweka kiwanja wapi? Inabidi tulete hayo mambo yote, na hiyo yote ni pesa. That's why tunaambia serikali kuu ile pesa yenye nafaa kuleta mashule ilete mapema na iongeze. Ndio maana sisi kama watetezi wa mashule, watetezi wa walimu na wanyonge tunaongea hayo. Hiyo.